Yangu.
Ubarikiwe mchungaji.
Amina. Bwana Yesu akubariki.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu ni mwema, sijui upande wenu.
Mimi niko sawa.
Ndiyo.
Mimi niko sawa sana sana sana. Karibu sana kwenye Revival Time.
Asante sana. Na
Nilizungumza kuhusiana na leo tutakuwa na maswali na majibu.
ndiyo.
Basi utanipokea kuanzia hapa, mimi nipo hapa na tayari kwa ajili ya kujibu maswali.
Ndiyo, naamini wasikilizaji wetu wamekuwa na maswali mengi kwa sababu tumekuwa na muda mrefu bila kuruhusu maswali. Kwa hiyo leo najua yatakuwa ni mengi sana. Kwa hiyo ni vizuri tukawaambia waandae simu zao kwamba baada ya kujibu yale ya SMS basi tutajibu pia ya moja kwa moja.
Ndiyo.
Ndiyo.
Sawa.
Basi hebu tulitie jina la Bwana. Mungu wetu mwema na Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwamba wewe ni mwema na mwaminifu sana kwetu. Tunaomba Bwana kwamba utatuongoza, utatuonekania na utatubariki. Hebu wabariki wasikilizaji wanaotusikiliza sasa, na ujalie kwamba kipindi hiki kitafanyika faida kwao, kwamba wakakujue wewe katika nguvu za kufufuka kwako na wakajue jinsi ya kuenenda mbele zako na kukutumikia wewe katika njia iliyo sahihi. Tunawakabidhi mikononi mwako pia ambao wana changamoto za magonjwa na mahitaji mbalimbali, kwamba wewe ukawe jibu na jawabu sahihi kwao. Tunawaweka mikononi mwako, nasi tunajikabidhi mikononi mwako Bwana, kwamba utatufunika kwa damu yako na kutuongoza yote tukaendelea yakakutukuze wewe Bwana. Hebu shikilia fahamu zetu, shikilia mioyo yetu, kama vile muongoza farasi anavyoshikilia tamu za farasi, ukatuongoze upendavyo. Tunaomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amina.
Amen.
Naam, sawa.
Ndiyo, ndiyo.
Maswali yako mengi, lakini tumejitahidi hapa.
Ndiyo. Ndiyo.
Nimejitahidi sana sana kuweza yale yanayooana kuyaweka pamoja.
Ndiyo.
Umeona yapo kama 7 hivi.
Ndiyo.
Sasa si niyasome yote kwa pamoja au nikusomee moja moja?
Soma yote kwa pamoja, alafu baadaye utakuwa unanisomea moja moja. Ndiyo.
Sawa. Je, ni kwa sababu haujawahi kusoma andiko la Yoeli ya pili mstari wa 28 linaloruhusu wanawake wawe watumishi wa Mungu, au ni chuki zako binafsi ndiyo maana unawakataza wanawake kuhubiri?
Ndiyo. Okay, kwa hiyo ana wasiwasi kwamba sijawahi kusoma hilo andiko labda. Na labda kama nilisoma silielewi, na hata kama nilielewa basi mimi na chuki na wanawake.
Yes.
Okay, sawa, la jinginelo.
Hilo swala la kwanza.
Ndiyo.
Hapo mwisho hapo ndo ambapo kuna swali zuri sana, au ni chuki zako binafsi?
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hapo kuna uthibitisho.
Au ni chuki zangu. Kama sio chuki zangu au chuki zake.
Yes, umeona.
Sawa, asante.
Asante sana kwa swali hili zuri.
Ndiyo.
Lakini swali la pili, huyu hapa anasema ile Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa 5 inaposema wanawake wahutubu, si ndio?
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Je, huko sio kuhubiri? Na kama sio kuhubiri, je, kuhutubu ni kitu gani?
Okay.
Hiyo kwenye ile Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa 5, si ndio?
Sura ya 10 mstari wa 5. Amen. Ndiyo, tuendelee.
Sawa. Swali la tatu linasema pazia la hekalu lilipopasuka watu wote tuliwekwa huru, hakuna mtu mke wala mtu mume. Mbona mahubiri yako yanaturudisha agano la kale, si ndio?
Mm.
Roho Mtakatifu ni wa wote, wanaume kwa wanawake, na amekwambia kabisa uweze kurejea ile Wagalatia 3 mstari wa 25 kuja mpaka 28, si ndio?
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo hapo na wewe unanitegea sikio pia, hivyo vitabu vyote ninavyovisema na wewe yes unakuwa navyo karibu pale, ili baadaye katika kuvisoma basi naona unakuwa unavipitia pia.
Uviandike. Ndiyo. Sawa.
Swali la nne linasema, je, kanisani kwako wanawake hawaimbi?
Yaani kanisani kwake Patrick.
Ehe, kanisani kwako wanawake hawaimbi?
Ndiyo. Ndiyo.
Maana kuimba ni kuhubiri pia.
Okay.
Unatumia andiko linalosema wanawake wako kimya. Kuna ile Wakorinto wanawake wakae kimya, kuna ile Wakorinto wa kwanza mstari wa 14, si ndio?
Wakae kimya. Ndiyo.
Oh, si ndio?
Ndiyo.
Ehe, twende swali la tano ambalo limefika hapa.
Sawa. Mhm.
Swali la tano linasema, ninakubaliana na wewe kwa mambo mengi sana, ila tunapishana pale unaposema hakuna utatu mtakatifu na Mungu hana nafsi tatu.
Mm. Mm. Mm.
Huyu sasa anasema hebu soma Mwanzo ile ya kwanza, Mwanzo 1 mstari wa 26, si ndio?
Moja. Ndio. Ndio.
Na ile Yohana 10 mstari wa 30, lakini pia hiyo Yohana 12 mstari wa 49, si ndio?
Asante. Ndio.
Twende swali la sita. Swali la sita linasema ubatizo alioagiza Bwana Yesu Kristo kwenye ile Mathayo 28 mstari wa 19. Sasa iweje wewe unatueleza ubatizo wa mitume na unapuuza ubatizo wa Yesu Kristo?
Ndio. Ndio.
Au wokovu ni wa mitume na wa Bwana?
Na si wa Bwana.
Ni wa mitume na si wa Bwana?
Ndio.
Umeona?
Amen.
Ehe, kwa uzuri kabisa. Tumalizie na hili hapa ambalo ni swali la mwisho sasa, swali la saba.
Ndio.
Kama Yesu Kristo niye Mungu, kama Yesu Kristo ndiye Mungu, baba yake Yesu ni nani?
Okay, maswali yote ni mazuri na Mungu abariki.
Maswali saba hayo. Ndio.
Na basi hebu nisome andiko moja hapa wakati ndugu yangu Dema anakimbizana na mambo mengine hapo kuweka mambo sawa.
Ndio.
Mimi nisome tu ili andiko kwa ajili ya kufungua kipindi, na kwa sababu lazima tujibu au tufanye chochote chini ya maandiko.
Amina.
Nitasoma Petro ya kwanza sura ya 3 mstari wa 15. Someka hivi: muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo hilo andiko linaniamuru niwajibu maswali yenu, na mimi naamini katika kuulizwa maswali na katika kujibu maswali pia.
Amina.
Mwalimu yoyote au mhubiri yoyote anapaswa kuchukua kielelezo cha Bwana Yesu Kristo, kwa sababu Bwana Yesu Kristo alipohubiri aliruhusu maswali. Kwa hiyo na mimi maadamu kuna maswali yamekuja mbele zangu kutokana na yale ambayo nilihubiri, basi nalazimika kujibu hayo maswali. Basi hebu tuanze na swali la kwanza ambalo huyu kanukuu kutokea Yoeli 2 mstari wa 28, na mimi nitaenda nao mpaka wa 29, na inasomeka hivi. Okay, bahati nzuri Demi naye naona mambo yameshakuwa sawa, basi tunaweza tukaenda naye moja kwa moja sambamba. Yoeli 2:28 mpaka 29. Hebu tusomee hiyo Demi wasikie.
Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, wana wenu wa kiume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Tena juu ya watumishi wenu waume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu.
Ndiyo. Ndivyo. Kwa hiyo msikilizaji anauliza, Patrick, huu mstari hujawahi kuusoma, andiko hili hujawahi kulisoma, na kama umelisoma mbona linaruhusu wanawake kuwa watumishi? Na sasa wewe unapozuia wanawake wasiwe wahubiri, hizo ni chuki zako binafsi. Mungu abariki. Niliwahi kuusoma na hata sasa nimeusoma tena. Debe amenisaidia kuusoma hapo na nimeuelewa kwa neema ya Mungu. Sasa nataka na mimi nikueleweshe kile ambacho ninakiona hapo. Mungu abariki. Kwanza, jambo la muhimu ni hili hapo unalopaswa kuzingatia, kwamba ulikuwa ni unabii uliotolewa na Yoeli, na huo unabii ulitimia siku ya Pentekoste, na Petro alinukuu hapo hapo kwa Yoeli. Sasa hebu tumsikize Petro alivyonukuu tena kwa Yoeli, alafu tupate kitu cha kujifunza hapo.
Matendo 2:14 na hadi 17.
Ndio.
Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia,
Ndio. Huo ni muda mfupi tu baada ya Roho Mtakatifu kuwa amewashukia. Kwa hiyo wana Roho Mtakatifu tayari.
enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili mkasikilize maneno yangu.
Ndio. Ndio.
Sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana.
Ndio. Petro anasema hawajalewa kwa sababu ni asubuhi.
Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli,
Ndio. Endelea, endelea.
itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
Ndio. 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 Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo Petro anarudia jambo hilo kuonyesha kwamba siku hiyo Petro anahubiri, Huo unabii wa Yoeli ulikuwa unatimia, yani ulitimia siku hiyo.
Amen.
Sasa huyu Petro anayesema hapo alikuwa na mke, anayemnukuu Yoeli alikuwa na mke, na huyu Petro alikuwa ni mchungaji.
Yes.
Jina Bwana lipewe sifa.
Amen.
Lakini hatuoni popote Petro akitumia andiko hilo kumpa mke wake na yeye ahubiri. Hatuoni popote Petro akitumia andiko hilo, basi angalau basi huenda mke wake alikuwa ni mzembe mzembe kwenye mambo ya Mungu, huenda, simaanishi hivyo kwamba ndivyo ilivyokuwa, tuseme tu huenda. Hatuoni Petro hata akimpa Mariamu Magdalena kuhubiri. Hatuoni Petro hata akimpa mama yake na Yesu nafasi ya kuhubiri. Huenda mkasema Petro naye alikuwa na chuki zake binafsi kama Patrick alivyo na chuki binafsi. Sasa sikiliza. Hiyo Matendo 2 imeitangulia Timotheo 2. Jina Bwana pe sifa. 8:14. Sasa Timotheo 8:14 imekuja karibia miaka 40. Yaani Paulo anaandika waraka wa Timotheo kama miaka 40 mbele ya tukio la Pentecoste.
Amen.
Jina Bwana pe sifa. Kwa hiyo Paulo alikuta ili andiko lipo, alikuta huu nabii umeshatimia, na yeye akiwa ni nabii anaweka msisitizo kwamba hakuna wanawake kufundisha.
Amen.
Sasa turudi kwenye andiko lenyewe kwanza kabla tujasoma kwenye Timotheo, tuone kama linaruhusu kufundisha. Tuko pamoja? Kwenye hilo andiko kuna kazi zimetajwa baada huyo Roho kumwagwa kwa wote wenye mwili. Kuna kazi zimeorodheshwa hapo ambazo baada ya kumwagiwa huyo Roho zitafanyika.
Yeah.
Kazi ya kwanza ni kuota ndoto. Hebu nimesome kwa sikio.
Hata itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, wana wenu na binti zenu watatabiri,
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ya kwanza ni kutabiri,
na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
ya pili ni kuona maono, ya tatu ni kuota ndoto. Yaani kuna kazi tatu zimetajwa hapo kwa ajili ya watu wote: kuona maono, kuota ndoto na kutabiri. Haijasemwa hapo kufundisha, haijasemwa hapo kuhubiri, hayo maneno hayapo. Sasa kutabiri sio kuhubiri. Yaani Rohi hapa akitabiri leo kwamba Simba atamfunga Berkane goli 5, katabiri hivyo, alafu kweli Simba akamfunga goli 5 Berkane, hiyo sio kwamba amehubiri. Huo usiku nimeota ndoto, zile ndoto sio mahubiri. Na wewe huenda umeota ndoto unaonisikiliza sasa hivi, hizo ndoto sio mahubiri, na kuona maono sio kuhubiri, sio kufundisha. Hiyo ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa hiyo wanatumia hilo andiko kudanganya watu wengi wasiojua maandiko. Na hii niseme ni changamoto kubwa kwa jamii ya Wakristo. Mna Biblia hamzisomi, na mkizisoma mnazisoma kwa kutumia miwani ya madhehebu yenu, hamzisomi kwa kutumia uongozi wa Roho Mtakatifu. Sasa mimi sijawahi kusema wanawake wasio watumishi, sijawahi, na Biblia haijawahi kusema wanawake sio watumishi. Hivi hujui kwamba mwanamke tu kukaa nyumbani kuosha vyombo na kumfulia mume wake nguo, huo tayari ni utumishi kwa Mungu? Kwamba tayari yeye ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu ukimtumikia mtu wa Mungu, umemtumikia Mungu. Kulea watoto nyumbani ni utumishi wa Mungu. Mungu anakuita mtumishi. Musa alisema hivyo kwamba walee watoto katika njia iwapasayo, na hata wakikua hawataiacha, sivyo? Kwa hiyo ukitekeleza hilo andiko, wewe ni mtumishi. Lakini hata hivyo, ndani ya Biblia kuna utumishi wa aina nyingi. Lakini huo utumishi wa aina nyingi Mungu kauwekea mipaka kwamba huyu atafanya hapa mpaka hapa na huyu atafanya hapa mpaka hapa. Kila mtu kapewa kitengo chake. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo basi ni sawa tu na kwenye idara zingine. Kwa mfano tukienda hospitalini, tutakuta kuna madereva wa ambulance, au ni wafanyakazi, ni watumishi wa hiyo hospitali. Hospitalini tutaenda tutakuta kuna watunza bustani, au ni watumishi.
Wa hiyo hospitali. Tutakuta ni manesi, kuna manesi hospitalini, au nao ni watumishi. Tutakuta kuna waganga, hao nao ni watumishi. Tutakuta kuna wafamasia, hao nao ni watumishi wa hiyo hospitali. Sasa niwaulizeni, hivi mfamasia ndio dereva ambulance? Hivi dereva ambulance ndio daktari? Au daktari anaweza akasema mimi ni dereva? Tutaangalia ID yake inasema yeye ni nani. Lakini kwa ujumla wa wote, au wafamasia, wafanya usafi, madereva, wote ni watumishi wa hiyo hospitali, wote ni watumishi kwa ujumla wao, ila kila mmoja ana kitengo chake. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo basi, kwa mfano hapa tulipo, Lui ni mtangazaji, mimi ni mhubiri. Sasa tunaona wote ni watumishi, kila mmoja anatumika kwenye eneo la, lakini tukifikia kwenye vitengo, huyu ana kitengo chake na mimi na kitengo changu. Kwa hiyo utumishi haumaanishi kwamba kila mtumishi ni mhubiri. Sasa msitumie neno utumishi kupotosha maandiko.
Yeah. Yes.
Wahubiri wenyewe na wenyewe bado wana vitengo. Kuna wainjilisti, kuna wachungaji, kuna walimu, bado na wenyewe wamegawiwa kwenye madaraja tofauti tofauti, kwenye kada tofauti tofauti. Sasa nyinyi mnataka kusema ukiwa mtumishi tu wewe ni mhubiri. La, mpendwa, sio hivyo. Mungu ana utaratibu. Sasa tukifikia kwenye eneo la kufundisha na kutawala kanisani, maandiko yamesema nani afanye hayo na nani asifanye hayo. Sasa hizo sio chuki zangu binafsi, labda mseme maandiko yana chuki na wanawake. Sasa sikizeni maandiko yanavyosema.
Tumesoma kwanza sura ya 2 mstari wa 8. Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali.
Basi huyo ni Mungu Hilo ni neno Sio Patrick, sivyo? Limesemaje? Rudia soma.
Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali.
Basi anataka sio wanaume na wanawake, sio wanawake na wanaume. Imesema wanaume.
Amen.
Msibadilishe lugha. Anasema anataka wanaume wasalishe kila mahala.
Kila mahali.
Wewe uliyeko Nyanguge Mwanza, hapo pahala panaitwa Nyanguge, hapo Nyanguge yote Mungu anataka wasalishe wanaume. Wewe uliyeko Mwananyamala Dar es Salaam, hiyo Mwananyamala yote Mungu anataka wasalishe wanaume. Walioko Ulaya, hilo eneo la Ulaya yote anataka wanaume wasalishe. Walioko Mwanza wote, mahala pote wasalishe wanaume.
Amen.
Sio mimi nimesema, ni maandiko. Kama wewe ni Mkristo, yaheshimu.
Amen.
Kwa sababu Wakristo tunaamini tumezaliwa kwa neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu ni baba yetu. Kwa hiyo kama neno la Mungu ni baba yetu, likisema tuliheshimu.
Ya.
Na Mungu anataka uheshimu neno lake. Hataki uheshimu porojo za wachungaji wako.
Ya.
Neno lake linasema anataka wanaume wasalishe kila mahala.
Wanaume kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Endelea. Ndiyo. Ndiyo.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri,
Amefika kwenye eneo la, amemalizana na wanaume. Anaenda sasa kwenye wanawake, anawaambia wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
vazi ya
Tukiwaambia msivae vimini dada zangu, msivae visoli vya kubana, ninyi wakina mama, msivae nguo za ovyo ovyo zinazoonyesha maumbile yenu. Tunamaanisha Mungu amesema, sisi tunamnukuu Mungu, mvae mavazi ya kujistiri.
pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi,
Ndiyo, pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi. Endelea.
si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama yopasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Bali kwa hiyo Mungu anataka muwe wema, maisha yenu yawe ushuhuda. Endelea.
Mwanamke na ajifunze katika utulivu.
Nyinyi mnabadilisha hilo andiko, mnasema mwanamke afundishe katika utulivu. Hebu isome vizuri.
Mstari wa 11. Mwanamke na ajifunze katika utulivu,
Si afundishe, ajifunze.
akitii kwa kila namna.
Endelea.
Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha.
Sasa hizo ni chuki zangu. Mimi ndiye nimeandika hayo jamani. Hata babu yangu, babu wa babu yangu hahusiki kuandika hayo. Kwa hiyo sio ya ukoo wetu. Kimaanisha kimwili. Hayo ni ya Mungu. Mungu ndio kaandika hapo.
Kwa hiyo sisi wote tunatakiwa kutii hicho.
Amen.
Rudia kuisoma wasikie.
Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha.
Sasa Lui aliwaambia na nyinyi mchukue Biblia zenu na maandiko yenu mfuatane na sisi, ili msije mkasema Biblia yetu imeandikwa kinyume na ya kwenu. Sasa kama hamkutekeleza hilo, hiyo ni kesi yenu. Sisi tuliwaambia, Lui aliweka mwongozo hapa kwamba na nyinyi muwe na maandiko yenu, maandiko miandike na Biblia msome. Sasa soma tena wasikie.
Amen. Mstari wa 12. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha.
Anasema ampi, manake ni marufuku mwanamke kufundisha,
Kufundisha wala kumtawala mwanamume, bali awe katika utulivu.
awe katika utulivu. Hivyo ndivyo Biblia inavyosema. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama Biblia inasema simpi ruhusa mwanamke kufundisha, imemaliza.
Ya.
Sasa wewe ukitaka kuleta ujuaji wako, leta ujuaji wako. Swali la pili lilitokea kwenye Wakorinto wa kwanza mstari wa 11, sura ya 11 mstari wa 5, linauliza kutubu, kwamba hapo inaposema, hebu deme isome kwa Korinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 5.
Ndio. Sawa.
Ehe.
Tasoma kwa jina Bwana Yesu.
Ndiyo.
Anasema bali kila mwanamke asalipo.
Ndiyo. Sio anaposalisha. Sikiliza kwanza, uwe makini kwanza.
Asalipo.
Inasema kila mwanamke anaposali.
Amen. Bali kila mwanamke asalipo au anapoutubu.
Ehe. Ehe. Au anapohutubu. Sasa hiyo inasema au anapohutubu, nyewe mnasema au anapohutubia, sivyo?
Anapoutubu.
Kuhutubu sio kusalisha, kuhutubu sio kuhubiri, kuhutubu ni kutoa unabii. Neno kuhutubu linamaanisha kutoa unabii. Lisome kwa Kiingereza uone kama alimaanishi kitu cha namna hiyo. Mungu abariki. Kwa hiyo kuhutubu sio kuhubiri. Kwa hiyo huo mstari wa 11, mstari wa sura ya 11 mstari wa 5 haumruhusu mwanamke kuhubiri. Umemwambia utaratibu wa kusali au amefunikwa kichwa, sio kuhubiri. Au anapotoa unabii, kutoa unabii ni pamoja na kunena kwa lugha. Pale mnaponena kwa lugha, maandiko yanasema mwe mmefunikwa na vichwa, na vichwa vyenyewe havifunikwi kwa vitambaa, vinafunikwa kwa nywele zenu. Nywele zenu, mnapokata nywele zenu huwa mmekata utukufu wa Mungu juu ya vichwa vyenu. Na ukitaka kujua ninachoongelea vizuri, waulize watu waliowahi kupambana na washirikina. Washirikina kwa nini huwa wanakimbia kukata nywele za wanawake au za watoto? Wanajua juu ya nywele huwa kuna nguvu za Mungu, huwa kuna utukufu wa Mungu. Kwa hiyo wakikata nywele zako wameondoa utukufu. Na maandiko yanawaambia nyinyi wanawake, nywele zenu ni utukufu kwa Mungu. Moja. Mbili, ni mavazi. Yaani mwanamke ukienda kumuomba Mungu ukiwa umenyoa nywele, wewe unaenda kumuomba Mungu ukiwa uchi. Na hiyo kwa Mungu ni ushirikina. Yaani wanaofanyaga ibada wakiwa uchi ni wachawi. Kwa hiyo nyinyi wanawake mkikata nywele zenu hapo mkaenda kusali, Mungu anaona nyinyi na washirikina lenu moja, kwa sababu mmeenda kumuomba mkiwa uchi. Ndio maana tunawaambia msikate nywele zenu. Sio sisi hata hivyo, kwa kuanzia ni maandiko ndiye amesema msikate nywele zenu. Itakuwa somo la wakati mwingine. Nilikuwa tunajibu swali nikapita njia hiyo. Kwa hiyo kuhutubu hakuruhusu, hakumaanishi kuhubiri. Kuhutubu uliuliza ni kitu gani? Kuhutubu ni kitu hiki, kutoa unabii. Kama swali kuhutubu ni kitu gani, jibu kuhutubu ni kutoa unabii. Okay, swali la tatu linasema pazia la hekalu lilipopasuka watu wote waliwekwa huru. Hiyo ni kweli, watu wote walikuwa huru. Hiyo ni sahihi kabisa, wala sina ugomvi na hilo. Anasema hakuna mtu mke wala mtu mume. Mbona mahubiri yako yanaturudisha Agano la Kale? Roho Mtakatifu ni wa wote, wanaume kwa wanawake. Rejea Wagalatia 3:25 mpaka 28. Ni kweli nakubaliana na wewe kwamba Roho Mtakatifu ni wa wote, wanawake na wanaume, jumlisha na watoto. Mungu abariki.
Lakini pia nakataa kwamba mahubiri yangu mimi hayakurudishi agano la kale. Mimi mahubiri yangu ni agano jipya. Deme ametoka kusoma Wakorinto wa Timotheo ya kwanza sura ya 2 mstari wa 8 mpaka wa 14, sivyo?
Ndio.
Hayo ni ya agano jipya. Hayo sio ya agano la kale. Sawa sawa. Kwa hivyo nimesoma agano jipya, mimi sijarejea agano la kale. Hayo yanaongelewa agano jipya. Tukiongelea wanawake kuvaa mavazi ya kujistiri, hilo ni agano jipya. Haleluya. Tukiongelea wanawake kutokuhubiri, hilo ni agano jipya. La kale lilikataza na la jipya nalo limekataza. Sawa sawa. Sasa tusome hiyo, huenda nafikiri ndio inampa kibali. 3 kwa Galatia 25:28.
Nasema, lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi.
Ehe. Kwa hiyo anasema ehe.
Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
Nakubaliana na nyinyi kabisa, inakubaliana na andiko hilo, hiyo ni amina kabisa. Yaani imani ilikuja kupitia Kristo. Haleluya. Na ilipokuja kupitia Kristo, sisi tunakuwa wana wa imani hiyo ya Yesu Kristo. Ni kweli ni imani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa tutaka, kabla tujaenda hata huko chini, imani ya Bwana wetu Yesu Kristo tuiangalie kwenye matendo, kwa sababu imani pasipo matendo imekufa.
Mekufa.
Sasa tuiangalie imani ya Bwana Yesu Kristo katika matendo ya Yesu Kristo mwenyewe. Hiyo ni sawa sawa. Yesu Kristo alikuwa ni mhubiri. Yesu Kristo alikuwa na kanisa. Alafu kwenye kanisa lake kuna wanawake. Mmoja wapo ni mama yake. Sasa Yesu aliwahi kumweka mwanamke kuhubiri? Tunaamini imani ya Bwana Yesu Kristo, sivyo?
Yeah.
Na imekuja. Hiyo ni sawa sawa.
Yeah.
Na tuione kwenye matendo.
Ndio.
Yesu alitendaje ili imani yake kuwa hai, sivyo? Uhai huo wa imani wa Yesu Kristo tunauonaje yani? Tunamwona Yesu Kristo akiwa na wanawake, hamweki mwanamke hata mmoja kuhubiri. Mama yake Yesu hakuwa mhubiri, wakina Maria Magdalena hawakuwa wahubiri, na walikuwemo kwenye kanisa lake. Au mnataka kusema walikuwa wamjui Mungu? Au walikuwa hawakuwa wafuasi wa Kristo? Maandiko yanasema walimtumikia, walimfuata nako kwenda. Mungu awabariki. Na tuna uhakika kwamba Yesu alipokufa msalabani waliobakia ni wanawake. Na Yesu waliofika kaburini kwa Yesu kwa mara ya kwanza, yani wa kwanza kufika kaburini kwa Yesu walikuwa ni wanawake, akiwa na Mariamu mama yake Yesu. Lakini Yesu akituma wanafunzi kwenda kuhubiri hakumtuma Mariamu.
Yeah.
Sasa wewe umelitolea wapi? Hebu soma andiko hilo. Hapa ngoja huko mbele uenda kukaruhusu. Mimi sijui vizuri, ngoja niangalie. Uenda huko mbele kukaruhusu. Tuendelee.
Anasema kwa mstari wa 26, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
Kwa nyeto.
Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo.
Ndiyo. Tumemvaa Kristo, sawa sawa?
Mstari wa 28, hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
Ndiyo. Hapana Myahudi. Nakubaliana na hilo. Lakini hiyo haifuti jinsia, hilo andiko halifuti uraia. Hivi ni kweli ukiwa Mkristo tayari wewe ni Mwebrania? Hivi wewe ukiwa Mkristo tayari wewe ni Mgiriki? Jamani, hivi haya maandiko ndivyo tunavyotafasiri kweli wahubiri au? Sasa sikiliza, imesema hakuna mtu mke, hakuna mtu mume. Hivi ni kweli hatuna ndoa leo? Leo hakuna mwanaume anayeoa mwanamke na hakuna mwanamke anayeolewa na mwanaume na akasema huyo ni mume wangu na mwanaume akasema huyo ni mke wangu. Hakuna leo baada ya kuwa Wakristo. Mungu abariki. Mimi naamini labda mtumie andiko hilo kutuletea mahubiri ya ushoga. Lakini nje ya hapo bado tunakubaliana kwamba kuna mwanamume na mwanamke. Lakini kama hakuna mwanamume kwa andiko hilo, hilo linamaanisha hicho ninachotaka kusema sasa hivi kwamba kwa andiko hilo hakuna mwanamume, hakuna mwanamke. Kama ndicho ninachotaka kumaanisha hivyo, basi kuanzia leo sasa tuanze na sisi wanaume kubeba mimba, tuone kama itawezekana. Si hamna mtu mume, hamna mtu mke, sisi wote ni sawa.
Yesu awabariki. Kuna upotoshaji mwingi sana kwenye neno la Mungu, lakini niseme jambo hili. Nyinyi wahubiri, neno la Mungu likiwaonyesha mlipokosea, busara ziwaongoze kukubali kujikosoa.
Ndiyo, Kweli.
Kukosea sio jambo baya. Tumeumbiwa hii mili kwa ajili ya kujaribiwa na dhambi. Kukosea sio jambo baya, ila jambo baya ni ili unapopewa ukweli, yani Mungu anapoleta neema kwako ya kuona ukweli. Sasa badala ya wewe kukubali ukweli, unajaribu kutafuta maandiko kuua ukweli. Hiyo ndio hatia, huo ndio maandiko yanaitwa uovu. Uovu ni nini? Uovu ni kufanya jambo ambalo unajua hupaswi kulifanya. Sasa nyinyi mnapojua kwamba wanawake hawaruhusiwi kuhubiri, mnapojua kwamba wanawake wanatakiwa tu wakae hapo wafundishwe kwa mujibu wa maandiko, alafu nyinyi mkabadilisha mkachukua andiko fulani ambalo halimaanishi hicho, kumdanganya mtu fulani aliyekaa hapo mbele kwenye mabenchi na kwenye viti, eti kuhalalisha ule uovu wenu, hiyo ni mauaji ya kukusudia.
Ya nyoka.
Ni roho mbaya kuliko, umesema ya nyoka, mbaya kuliko ya nyoka. Kwa sababu nyoka haui watoto wake. Mtafute nyoka umuone kama anagongaga watoto wake. Kwa hiyo unakuwa na roho mbaya kuliko hata nyoka. Mungu abariki. Kwa sababu ukweli ni kwamba ukishakabidhiwa watu kuwachunga, hao ni wanao. Sasa lengo la Mungu kukupa hizo nafsi ni kwamba uzifikishe utukufuni, sio zipeleke jehanamu. Lengo la Mungu kukupa hizo nafsi ni kwamba uziambie kweli. Sasa nyinyi badala ya kuambia kweli mnawaambia uongo, mnachukua maandiko kuwapotosha. Mpendwa, mwanamke atabaki kuwa mwanamke na mwanamume atabaki kuwa mwanamume. Na hicho ndicho maandiko yanachomaanisha. Paulo ndiye aliyeandika Wagalatia, Paulo ndiye aliyeandika Wakorinto, Paulo ndiye aliyeandika Timotheo.
Amen. Kwa hiyo wanawake.
Kwa hiyo Paulo asingeweza kujipinga. Lakini sio tu Paulo, ni Roho Mtakatifu ndani ya Paulo. Roho Mtakatifu asingeweza kujipinga. Kwa hiyo niseme hivi kwenye swali namba 3. Ni kweli pazia la hekalu lilipasuka likatuweka watu wote huru. Huru na nini? Huru na dhambi. Dhambi ni nini? Dhambi ni kutokuamini. Sijui mnanielewa? Lakini waulizeni hata watu wa mambo ya siasa za ulimwengu huu, watakuambia uhuru usiokuwa na mipaka ni utumwa. Hiyo tu ungejifunza kwenye hilo. Kumbe uhuru nao ukija una mipaka, uhuru ukija una sheria, uhuru ukija una utaratibu ndani yake. Kwa hiyo tunapopata uhuru tunatembea kwa sheria ya uhuru. Na sheria ya uhuru ni hiyo, mwanamke asifundishe. Ikatae sasa tuone. Alafu kutane na mwenye sheria yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo wapendwa, hapa tukiongea hatuongelei uzehebu. Hii ni Biblia. Weka mifumo ya madhehebu yako pembeni. Mungu hata hukumu ulimwengu huu kwa kutumia dhehebu lolote. Mungu atahukumu ulimwengu huu kwa kutumia neno lake. Na neno ndio hilo limesema. Jina la Bwana lipewe sifa. Swali la 4 linasema, je, kanisani kwako wanawake hawaimbi? Yaani kanisani kwa Patrick wanawake hawaimbi? Sawa sawa. Okay. Maana kuimba ni kuhubiri pia. Unatumia andiko linalosema wanawake wakae kimya. Wakorinto wa kwanza 14:34. Dema, hebu lifungue hilo andiko twende. Japo muda naona tukimbia, lakini twende.
Wakorinto wa kwanza sura 14 mstari wa 34 au nianzie 32.
Anzia sasa, okay, popote tu.
Na roho za manabii huwatii manabii.
Roho za manabii huwa zinawatii manabii, ndio.
Kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko bali wa amani. Vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu.
Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa utaratibu huu hapo unawekwa kwenye wa makanisa yote ya kama kanisa lenu ni la watakatifu, kama ni la
Ya watakatifu. Takatifu.
utaratibu huu hapo mbele.
Amen. Wanawake na wanyamaze katika kanisa.
Ila kama sio la watakatifu, kama sio la watakatifu au wahusu.
Mna haki ya kupuuza. Ila kama ni la watakatifu na mmekusudia kwenda mbinguni, kama ni la watakatifu, utaratibu huu hapo.
Wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena.
Hiyo ni kwenye makanisa ya watakatifu. Yasiyo watakatifu, nyie shandalaizi, hubiri, fanya vurugu zote, lakini ya watakatifu. Mimi naongelea watakatifu wapendwa. Mimi siongelea hayo mengineyo yasiyo ya wauni fulani, makanjanja, manabii uchwara, siongelei hayo. Mimi naongelea ya watakatifu wanaokusudia kwenda kukutana na Bwana. Wanawake
Na wanyamaze katika kanisa,
na wanyamaze katika kanisa.
maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Torati nayo.
Ndiyo. Ndiyo. Sasa hii ni sio Torati, hii ni neema. Inaomba rufaa kwa Torati. Sijui mnanielewa? Yaani neema inasema hivi, wanawake wakae kimya. Na kama ilivyowahi kusema Torati, na sisi tutashikilia hapo hapo. Yaani neema inasema na mimi nakanyagia hapo hapo. Kama Torati iliwaambia msihubiri, na mimi nakanyagia hapo hapo msihubiri. Makanisa ya watakatifu, lakini kama sio la watakatifu, nyie fanyeni tu mnavyojisikia kufanya, ila la watakatifu. Kwa maneno mengine niwaambie hivi, kama upo kwenye kanisa ambalo aliheshimu utaratibu huu, hilo sio la watakatifu.
Yeah.
Kanisa la watakatifu linaheshimu utaratibu huu.
Yeah.
Ni mapema tu jianue, utafute mahala wanapoheshimu utaratibu huu.
Yeah.
Endelea mpendo kusoma.
Amen. Bali watii kama vile inenavyo Torati nayo.
Kama Torati inavyosema. Endelea.
Nao wakitaka kujifunza neno lolote, na wawaulize waume zao wenyewe nyumbani mwao.
Wakitaka kujifunza swali lolote, jambo lolote, warudi nyumbani wakawaulize waume zao.
Maana ni aibu mwanamke kunena katika kanisa.
Rudia hiyo. Maana ni nini?
Maana ni aibu mwanamke kunena katika kanisa.
Sasa sikiliza, swali lilikuwa linaulizwa hivi. Je, kanisani kwako hawaimbi?
Torati.
Mungu abariki. Kanisani kwa Patrick hamuimbi? Sasa sikiliza, hoja hapo sio kuimba. Hivi maandiko mnayasomaje? Hapo maandiko yanasema ni kunena.
Amen.
Hivi kunena ni kuimba? Hapa mimi naimba. Mungu abariki. Imeandikwa kunena, na tunajua kunena nini? Kunena neno la Mungu, kuhubiri. Kwangu mimi wanaimba. Mtaniuliza ukaandiko lipi? Kwa nini unaimba? Nitakujibu. Ngoja malizia hapo na kujibu kwa nini unaimba.
Au je, neno la Mungu lilitoka kwenu
Au je, nyinyi mnaowaruhusu wanawake kuhubiri, neno la Mungu lilitoka kwenu?
au kuwafikia ninyi peke yenu?
Au liwafikia nyinyi peke yenu?
Mtu akijiona kuwa ni nabii
Nyinyi mitume na manabii, nyinyi mnaojiita manabii leo na mnaweka wake zenu kuhubiri, kama kweli nyinyi ni wanabii
au mtu wa rohoni, na ayatambue hayo nayowaandikia ya kwamba ni maagizo ya Bwana.
au nyinyi ni watu wa rohoni? Sio maagizo ya mtu fulani mpendwa, sio maagizo ya chuo fulani cha Biblia, sio maagizo ya askofu fulani, sio maagizo ya mhubiri fulani. Hayo ni maagizo ya Bwana, ni maagizo ya Mungu mwenyewe.
Lakini mtu akiwa mjinga, na awe mjinga.
Ni nani anataka kuwa mjinga kati ya nyinyi mnaonisikiliza hapo? Mimi sitaki kuwa mjinga. Ila nyinyi kama mnataka kuwa wajinga, maandiko yamewaruhusu muwe wajinga. Na maanisha hivi, kukubali kuhubiriwa na mwanamke ni ujinga. Mwanamke kuhubiri ni ujinga. Wewe kumweka mke wako kuhubiri ni ujinga. Ila ukitaka kuwa mjinga na uwe mjinga. Endelea mpendwa.
Nimemaliza.
Imeisha eh? Mungu abariki. Kwa hiyo ukitaka kuwa mjinga na uwe mjinga. Sasa swali lilikuwa wanawake kwako wahubiri hawaimbi? Kwangu mimi wanaimba. Kwa nini wanaimba? Maandiko yamesema kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Kwa hiyo wanawake pale kanisani kwangu wana pumzi. Na kwa kuwa wana pumzi, ni haki yao kumsifu Bwana na wanapaswa kumsifu Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo mimi sio niliyesema wanawake wasinene, ni maandiko yalisema wanawake wasinene. Jina la Bwana lipewe sifa. Swali la tano Lilikuwa linasema anakubaliana na mimi, yani nakubaliana na wewe kwa mambo mengi sana. Asante, Mungu akubariki. Lakini hebu usikubaliane na mimi, kubaliana na maandiko. Mimi nina udhaifu wangu na mapungufu yangu mengi ya kutosha, ila maandiko ndio sahihi. Nikisema andiko, kubaliana na maandiko, usikubaliane na mimi. Mungu abariki. Sawa, anasema ila tunapishana pale unaposema hakuna utatu mtakatifu. Hiyo sasa nayo haupishani na mimi, unapishana na maandiko. Hakuna mahala maandiko aliwahi kusema kitu kinaitwa utatu mtakatifu. Hakuna. Kama papo, naomba mnionyeshe, nitatubu. Anaendelea anasema, pale unaposema hakuna utatu mtakatifu na Mungu hana nafsi tatu. Hebu soma Mwanzo 1:26, Yohana 10:30 na Yohana 12:49. Tuanze Mwanzo 1:26. Soma twende.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi.
Mungu akasema, Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo anaposema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano yeye anaita huo ni utatu mtakatifu.
wetu,
Kwa hiyo andiko hilo linasema wapo watatu. Mungu abariki. Sasa sikiliza. Ni kweli Mungu ametumia kauli ya wingi, na mimi nakubali ni kweli kuna watu walikuwa wanaongea nao zaidi ya yeye. Lakini Mungu hapo hakuweka namba, hakuweka idadi kwamba walikuwa wawili au watatu au wanne au 50. Vipi mtu mwingine akichukua andiko hilo akasema Mungu ni 50 mtakatifu, alafu mwingine naye akachukua andiko hilo akasema nyinyi wote hamjui, nyinyi mnasema utatu mtakatifu na nyinyi mnasema 50 mtakatifu, wote mpo makosani, Mungu ni utano mtakatifu. Na mwingine akasema nyinyi mnaosema utano mtakatifu mpo makosani, na nyinyi mnaosema 50 mtakatifu mpo makosani, na nyinyi mnaosema utatu mtakatifu mpo makosani, Mungu ni 15 mtakatifu. Huo ugomvi unauamuaje? Yani unaumalizaje? Unatumia andiko lipi kuumaliza? Huyu anayesema 50, huyu anayesema 30, huyu anasema 15, huyu anasema watatu. Kwa andiko hilo hilo la Mwanzo 1:26 mnamalizaje huo utata? Jina Bwana lipewe sifa. Ukweli ni kwamba hilo andiko alisemi watatu, ila tunajua kufupiza hilo andiko niseme hivi: viumbe wa kwanza kuumbwa na Mungu, wa kwanza kuumbwa na Mungu walikuwa ni malaika. Itahitaji ubishi au ujinga wa kutokujua kwamba mwanadamu anaumbwa, Lucifer alishaumbwa. Je, mnajua Lucifer alikuwa ni malaika? Na malaika wengine walikuwepo waliogombana na Lucifer wakamshinda, na waliomuunga mkono Lucifer, wote hao walikuwa malaika. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo mwanadamu anakuja kuumbwa, kabla hata hajaumbwa mwanadamu, malaika wapo. Na sijui kama mnajua kwamba malaika ni familia ya Mungu. Hebu niseme tu ili tu kwa haraka haraka. Huko nyuma kwenye umilele, kabla ya mwanzo, huyu Mungu tunayemuita Mungu leo hakuwa Mungu. Inaweza ikakustua, eh? Hakuwa Mungu kwa sababu gani? Kwa sababu maandiko yanasema Mungu ni kitu chochote, kitu chochote kinachoabudiwa. Kwa hiyo Mungu hajaumba malaika, hajaumba viumbe vingine, hajaumba upepo, hajaumba miti, hajaumba wanyama. Halikuwa hana cha kumwabudu. Kwa hiyo hakuwa Mungu. Ndipo Waebrania walitafuta jina la kumpa, kwamba hapa sasa yeye ni nani, alikuwa ni nani hapa alipokuwa hana chochote. Ndipo akasema alikuwa ni Elohim. Elohim ina maana gani? Yeye aishie peke yake, ajitoshelezaye. Jina la Bwana ipewe sifa. Ukitaka kujua ninachoongelea, kasome kwenye Biblia yako ya Kiebrania wewe mhubiri. Utaona maandiko yanasema hapo mwanzo Elohim. Haisemi kama Biblia ya Kiswahili inavyosema au ya Kiingereza inavyosema hapo mwanzo Mungu. Inasema hapo mwanzo Elohim akaumba. Mungu abariki. Kwa hiyo huyo Elohim ambaye ni yeye aishie peke yake ajitoshelezaye, jina la Bwana lipewe sifa, alikuwa hana chochote cha kumwabudu, kwa hiyo hakuwa Mungu. Ndipo alipoumba malaika. Alipoumba malaika na malaika wakawa viumbe walio hai, akabadilisha sifa, akabadilisha jina. Labda niweke kwenye mfano huu ndio mtanielewa nikisema alibadilisha sifa au alibadilisha jina. Yaani mimi hapa anayeongea na wewe Patrick, nikiwa na miaka 16, 17, 18 nilikuwa sio baba. Mimi sikuwa baba. Kwa nini sikuwa baba? Sikuwa na mke, sikuwa na watoto wa kuniita baba. Tuko pamoja mpaka hapo? Ila nilipooa nikapata watoto, nikabadilisha sifa, nikabadilisha jina, kutoka kijana nikawa baba. Baba fulani. Mungu abariki. Sasa na Mungu ndivyo ilivyokuwa. Kutoka Elohim alipopata malaika akabadilisha jina akawa Jehova. Jehova inamaanisha nini? Neno Jehova maana yake ni nini? Ni Mungu aishie na familia yake. Yaani neno Jehova maana yake ni Mungu aishie na familia yake. Kwa hiyo familia yake ya mwanzo ni malaika. Ao ndio aliyosema nao, tumfanye mtu kwa mfano wetu. Jina la Bwana ipewe sifa. Kwa hiyo hata tukimalizia tu hiki kipengele cha Mwanzo 1:26 kabla ya hivi vingine tukaendelea navyo wiki inayokuja, sivyo? Tusilikimbize tu mbio mbio, tuende nalo taratibu, sivyo? Ili lieleweke kwa watu. Kwa hiyo Mwanzo 1:26 Mungu alikuwa anaongea na malaika. Sasa utasema Patrick alikuwa anaongea na malaika, malaika wanafanana na wanadamu, malaika wanafanana na Mungu, na Mungu anafanana na malaika, na wanadamu wanafanana na malaika. Jibu ni ndio, kwa mujibu wa maandiko. Unatolea wapi ushahidi Patrick? Fungua Mwanzo 18.
Tasoma mstari wa kwanza, Mwanzo 18:1.
Ndio. Ndio.
Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na miaroni ya Mamre,
Bwana Jehova akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre.
alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake wakati mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari.
Ndio. Wakati wa ali.
Akainua macho yake akaona, na tazama watu watatu.
Ndio.
Watu watatu
Watu watatu.
wamesimama mbele yake.
Sikiza, Ibrahimu aliona watu na maandiko yanasema mmoja kati ya hao alikuwa ni Bwana.
Watatu. Bwana. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki
Ibrahimu alipoona hao watu alipiga mbio akaenda kuwalaki
kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu.
kutoka mlangoni kwenye hema lake. Ndiyo. Akasema, hakusema bwana zangu, alikuwa anamtambua Bwana. Na Bwana iliyoandikwa hapo imeandikwa kwa herufi kubwa ikionyesha ni Jehova.
Ya.
Kwa hiyo alisema Jehova wangu, Mungu wangu.
Amen. Kama nimeona fadhili machoni pako na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako.
Ndiyo.
Na yaletwe maji, na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu, nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo.
Ndiyo. Jina la Bwana.
Baadaye muendelee na
Jina la Bwana ipewe sifa. Kwa hiyo Ibrahimu alichokiona, aliona watu. Na hao watu mmojawapo ni Mungu. Watu. Mungu abariki. Kupunguza mwendo wa jambo hilo. Kupunguza mwendo wa jambo. Ukisonga mbele utaona wale watu, mmoja ambaye ni Jehova alimbariki Ibrahimu akamwambia majira kama hayo mwakani Ibrahimu atapata mtoto. Tunafundisha hayo kila siku, kila wakati kwamba Mungu alimwambia Ibrahimu atapata mtoto wa uzeeni na akampata Isaka. Ni Mungu ndiye aliyetamka hayo maneno. Huyo sio malaika wala kitu kingine chochote. Ukisonga mbele kwenye hicho kisa cha Mwanzo 18 utaona Ibrahimu aliondoka na hao watu watatu. Mmoja wapo nimeshawaambia ni Mungu. Wakafika mbele, Umesoma, umefika? Hebu wasomee twende.
Ndio. Mwanzo 18 mstari wa 16. Kisha watu hao wakaondoka huko wakaelekeza nyuso zao Sodoma.
Hao watu wakaondoka huko wakielekea Sodoma.
Ibrahimu akaenda pamoja nao awasindikize.
Ndiyo.
Bwana akanena,
Bwana Jehova akanena.
je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa maana nimejua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahimu ahadi zake.
Ndiyo. Mungu abariki. Sasa tupunguze mwendo kuokoa wakati. Wanaenda Sodoma, wametoka kwa Ibrahimu, hawa watu wanaelekea Sodoma. Ukisoma hapo mbele utaona walitengana. Malaika wawili, wale wawili, maandiko yanawabadilisha majina kutoka watu kuwa malaika. Ukisome twende.
Naendelea. Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanayotenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma.
Wale watu wawili wakaelekea Sodoma wakiwa ni watu, ndio?
Lakini Ibrahimu alikuwa akali akisimama mbele za Bwana.
Mara Ibrahimu akabaki amesimama na Bwana, wale wawili wakaenda Sodoma. Sasa angalia wanavyoingia Sodoma kwenye Mwanzo 19.
Mstari wa kwanza.
Anzia hapo mstari wa kwanza.
Basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni.
Inabadilishwa, sio watu tena, wanakuwa malaika wakaingia Sodoma.
Malaika.
Endelea kusoma hapo, itawasaidia watu.
Amen. Basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma.
Ndiyo. Ndiyo.
Lutu akawaona, akaondoka, akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi.
Ndiyo.
Akasema, bwana zangu, karibuni na wasi, muingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalale, mkanawe miguu yenu, hata asubuhi muondoke na mapema, mkaende zenu.
Bwana zangu. Ndiyo. Mkarale. Ndiyo. Endelea.
Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha.
Ndiyo. Ndiyo.
Akawasihi sana, nao wakaja wakaingia nyumbani mwake.
Ndiyo.
Akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyochachwa, nao wakala.
Ndiyo.
Mstari wa 4.
Ndiyo.
Hata kabla hawajalala,
Kabla hawajalala.
watu wa mji wenyeji wa Sodoma wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Wakamwita Lutu wakamwambia, wa wapi wale watu?
Ehe. Jina la Bwana lipewe sifa. Sikiliza. Lutu anawaona wakiingia Sodoma wakiwa ni malaika. Lakini watu wa Sodoma wanaona malaika wakiingia Sodoma wakiwa ni watu.
Kiwa ni watu
Kumbe malaika na watu tunafanana.
wana ndio
Lakini mkumbuke kule Mwanzo 18 Mungu ana malaika wake au wawili, Ibrahimu anaona watu watatu. Kumbe Mungu na malaika zake wanafanana.
yes,
Aliposema tumfanye mtu kwa mfano wetu, anamaanisha hicho.
ana malaika. Amen.
Lakini nimalizie kwa andiko hili, Waebrania sura ya 13 mstari wa pili.
Ibrania 13 mstari wa
Mstari wa pili. Ehe, inasomekaje haraka haraka?
anasema hivi, msisahau kuwafadhili wageni,
Tunaonywa msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa sababu hiyo.
maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua.
Kumbe malaika ni miongoni mwa wale ambao tunawakaribishaga majumbani kwetu, ambao ndio maandiko yanatuambia tusiache kuwakaribisha wageni.
Na hatujui wageni,
Kwa kufanya hivyo tunajikuta tunakaribisha mara pasipo sisi wenyewe kujua.
malaika pasipo kujua.
Sasa wangekuja na mabawa, najua tungewatambua hao ni malaika. Ila kwa sababu hawana mabawa wanakuwa ni watu tu kama sisi. Na hao waliopita kwa Ibrahimu hawakuwa na mabawa. Na wale walioingia Sodoma hawakuwa na mabawa. Wangekuwa na mabawa wa Sodoma wangewakimbia. Pamoja na usodoma wao bado wasingejaribu kuwanyoshea vidole, wangejua hii ni balaa jingine. Mungu abariki. Lakini walienda tu kama watu.
Watu
Hiyo inatuonyesha nini? Malaika wanafanana na watu na watu wanafanana na malaika. Lakini malaika fanana na Mungu na Mungu anafanana na watu.
wanafanana Mungu.
Lakini Mungu amejitambulisha mahala fulani kwenye maandiko, yeye ni mtu wa vita.
Amen.
Anasema Mungu ni mtu. Kwa hiyo Mungu ni mtu. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa naomba muda nao umeshanishia, hivyo vipengele vilivyobakia vya swali lake huyu bwana sitovimalizia. Nitaanza nazo wiki ijayo Mungu akipenda. Jina la Bwana lipewe sifa. Naomba nifungie kwenye hiki. Mungu hana nafsi tatu. Hana nafsi tatu. Mungu ni mwenye nafsi moja. Mungu wetu ni Mungu yule wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Musa. Haleluya. Ni Mungu mwenye nafsi moja. Nataka kujua hicho kama ni Mungu mwenye nafsi moja. Hebu tumuulize baba yetu wa imani, Mungu wake ana nafsi ngapi? Mwanzo 22 nadhani 15.
Okay. Malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni.
Malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni.
Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana.
Akasema naye. Huyo Mungu, hebu rudia kuisoma isikie vizuri.
Malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni.
Malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni.
Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu,
Akamwambia Ibrahimu, yani akamwambia hivi, Mungu anasema hivi, ameapa kwa nafsi yake.
asema Bwana. Amen.
Mungu angekuwa nazo tatu, angesema nimeapa kwa nafsi zangu.
Ya.
Angekuwa nazo mbili kama wanavyosema wale wenzetu mashahidi, angesema nimeapa kwa nafsi zangu. Lakini kwa kule kusema nimeapa kwa nafsi yangu, kwa nafsi yangu, maana yake ana moja.
Yangu. Maana ni moja.
Jina la Bwana lipewe sifa. Haraka Isaya 45 tufungie hapo, tuweke koma hapo, tutaendelea wiki inayokuja Mungu akipenda, kwa sababu muda hatunao tena.
Isaya 45 anasema, niangalieni mimi mkaokolewe enyi ncha za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine.
22 nadhani naweza kuanzia hapo na kwenda. Ndiyo. Ndiyo. Mungu anasema yeye ni Mungu na hana mwingine, hana mshirika.
Mstari wa 23, kwa nafsi yangu nimeapa.
Sio kwa nafsi zake, kwa nafsi yake.
Ya, kwa nafsi yangu nimeapa.
Kama anazo tatu, unamaanisha kwamba siku hiyo na hapa hicho kiapo zile mbili alizisahau. Huyu angebaki kuwa Mungu msaulifu. Mungu abariki. Kwa hiyo Mungu anayo nafsi moja.
Ya.
Na hebu kwa leo tuishie hapa. Tuweke koma, alafu tutaendelea wiki inayokuja kwa sababu muda nao umeshatutupa mkono, turuhusu mambo mengine yaendelee. Baba yetu wa mbinguni, Mungu wetu mwema, tunalitukuza na kulinua jina lako asubuhi ya leo.
Amen.
Hebu kila aliyesikia neno hili, moyo wake Bwana usiupe amani ukatulia mpaka atakapokuwa amerudi kutengeneza.
Ndio Bwana.
Hebu waondoe kwenye mafundisho yote ya uongo, warudishe kwenye neema yako ya kweli, wakakutukuze wewe, wakakuabudu wewe katika roho na kweli. Tunawakabidhi mikononi mwako Mfalme, kwamba kwa neema yako utaendelea kuwahubiri na kuwafundisha zaidi, ili macho yao ya rohoni yakafunguliwe na sikio lao la ndani likazibuliwe Bwana, wakaweze kukuona wewe katika ukuu wako na kuisikia sauti yako ili wakaokolewe. Tunaomba Bwana kwa neema yako kwamba utawajalia toba ya kweli na maungamo ya kweli, na mwisho wakabatizwe katika jina la Yesu Kristo. Sisi wenyewe Bwana tunajikabidhi mikononi mwako kwamba utatulinda tusije kukengeuka kutoka kwenye kweli yako. Mbariki ndugu yetu Lui, kibariki kituo hiki Bwana, na neema yako isiwapungukie kwa kuwa wamekaribisha ukweli wako kwenye nyumba yao, kwenye kazi zao Bwana. Tunaomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo, amen. Msikilizaji, tumefikia mwisho wetu wa kipindi chetu. Unaweza kutafuta kwa namba zifuatazo: 0765 033 887. Narudia tena 0765 033 887 au 07 0692 784 1111, yani moja mara tatu. Narudia tena 0692 784 1111 1 mara tatu. Na Mungu awabariki.